Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha, na kuna katika sahihi mbili kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almahiru bilquran, aliyemwerevu aliyehodari katika Qur'an, yani katika kuisoma Qur'an, ma'a safarati alkirami albarara, huyo atakuwa pamoja na malaika wale watukufu watenda wema. Malaika wanakuwa pamoja naye yule aliyehodari kwenye Qur'an. Walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye anayesoma Qur'an, wayatata'u fihi, na hali ya kuwa anababaika ndani yake, ima ana kifembe kama anavyosema, ana kilimi cha fa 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 faun, kwa maana ana kilimi cha fa au tha thaun, ana kilimi cha tha. Kuna watu wengine wana kigugumizi yani. Wa huwa alayhi shaqun, na hali ya kuwa hiyo Qur'ani juu yake ni nzito. Lahu ajran, atapata yeye ujira mara mbili, ujira wa kusoma na kule kupata tabu. Soma lakini ababaika, apata tabu kwa sababu ulimi wake ni mzito. Mwingine ulimi si mzito, hataki tu kusoma Qur'an, hajazoea, hajizoeshi kusoma Qur'an, lakini za kusema kama redio hapa, hanyamazi kwenye Qur'ani ababaika. Watu watakiwa wajizoeshe kusoma Qur'an. Usipojizoesha Qur'an itakuwa ni ngumu kwako maisha yako. Wal ajran, na ujira wa aina mbili, ahaduhuma ala tilawa, ujira wa kwanza mmoja wao ni juu ya kisomo, utalipwa kwa sababu umesoma. Wathani ala mashaqqatiha ala alqari, na ujira wa pili ni ule juu ya ule uzito wake, ani uzito hicho kisomo kwa yule msomaji. Wathani, na ujira wa pili, ala mashaqqatiha ay mashaqqati tilawa ala alqari, uzito wake kwa yule msomaji, uzito hicho kisomo.